Sana kwa wanasimba wengi wanajiuliza huko kwamba yawezekanaje ama nini ambacho kinawezekana, nini ambacho Simba wanaenda kukifanya hivi tunavyokizungumza. Lakini Ahmed anazungumza kuhusu taarifa za usajili kwa uchache sana, alafu tutarudi hapa nikwambie nani anahusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba zaidi.
Kwenye masuala mazima ya usajili kitu ambacho naweza kuambiwa na Simba kwamba tuwe pole. Muda si mrefu tutakwenda kuambia nani anaingia, nani anatoka, lakini kitu cha uhakika tu ni kwamba tuna mpango wa kufanya maboresho makubwa ya timu yetu ili msimu ujao twende tukafanye vizuri, ili msimu ujao twende tukatimize malengo yetu. Tunafahamu msimu huu tumekoma wapi, tunafahamu msimu huu kitu gani kimetufelisha. Kwa hiyo tunaamini kabisa tunakwenda kufanya maboresho makubwa ili tuweze kuvuka hapa. Kwa hiyo Adebayo, Aziz Ki, sijui nani, wote hao muda utafika na taarifa itawekwa hadharani.
Bwana, mashabiki na wanachama wa Simba wawe watulivu kidogo kwenye hili. Muda sio mchache Simba wataenda kumtangaza ama kutangaza usajili ama sajili ambazo zinaendelea kufanyika kwenye kikosi chao. Malengo hayakufikiwa, ndivyo ambavyo unaweza ukasema hivyo, na wametimuana na kocha tayari kwenda muda wowote na yeye akapata timu. Sasa swali linakuja, yani wanafanya scouting nzuri sana kwa watu ambao wamewaamini kutafuta makocha ambao wana CV kubwa kwelikweli, na CV ya Pablo inawashinda makocha wote wa nne ambao walishaondoka Simba, kwa sababu ndani ya muda mfupi huu, yani ndani ya miaka ndani ya miaka hivi karibuni takriban mitatu mpaka minne wamefukuza makocha watano, huyu wa jana watano. Ukitazama kwenye makocha wanne, Pablo Franco CV yake ipo kubwa sana. Nini shida ndani? Kwa sababu tunaamini kwamba kama watakuwa wanaweza kuvumilia hawa makocha, inawezekana ikawa ni mafanikio kwa upande wao makubwa sana. Na siku zote wanasema kwamba kwenye mpira unahitaji kuwa na uvumilivu kwenye kila ambacho.